Claim the atmosphere of this land.
Tunaomba kwamba anga la mahali hapa
We claim this atmosphere.
tunaimiliki anga,
We are cleansed by the blood of Jesus.
tunaitakasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Jehovah, there is no one like you.
Yehova, hakuna aliye kama wewe.
We worship you, honor you.
Tunakuabudu na kuheshimu kwa Yesu Kristo.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
Piga Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo.
Mpe Yesu makofi. Mulale Yesu Kristo.
Asante sana.
Orio mno sana.
Kwa sababu ya wakati tutaenda haraka.
Khulwa ebise khwitsa khutsia tsimbiro
Na tumejua yale Mungu ametutendea.
na khumanyira kalia ka Nyasaye akhukholere.
Vile nilipokuwa tukiorganize mkutano ya Bushiri,
Lukhubere nikhupanganga khulwa mukhungano kwe Bushiri kuno,
Mungu alinipatia neno la hii mji.
Nyasaye niyamberesia likhuba khulwa liloba lino.
Sijaihubiri hii neno kila pahali popote.
Eshili khukambakho likhuba lino abundu wosi wosi tawe.
Nilipopatiwa ya kwamba nitakuwa tunanena katika hii mji,
Lundabolwa mba nditsa khuba nerobanga khushalo shino,
God gave me a word to this land.
Nyasaye niyamberesia likhuba khulwa liloba lya bulekano.
And God was asking us this question:
Nyasaye areba liswa lino,
who will roll away the stone?
ni wina uwitsa okholomosia lichina?
Who will roll a stone?
Ni wina witsa okholomosia lichina?
I want to tell you, in our life, there are many things that are battling us.
Nenye babire mbali mubulamu bwefwe khunena makhuba manji kokhupana nako,
There are people who don't want us to prosper.
khunena abandu abakhenya khutsirire tawe,
There are people who don't want us to move.
khunena abandu bakhenyanga khukhasuta imberi ta.
Even during the days of Joel, during the days of Apostle Paul,
Kata tsinyinga tsilia tsia omurumikhi wa Nyasaye Paulo,
even during the days of John the Baptist,
na kata tsinyinga tsia Yohana wabatisilia abandu.
these are people who are battled by the men.
Bano n'abandu abakhupwa liye nende abandu,
People who are battled by the men.
abandu bakhupwa liye nende abandu,
People who are battled by the people who they call their friends.
abandu bakhupwa kata nende abandu balanganga balina.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami aibolu yali
Who will roll a stone that has been rolled upon our life?
lano luwina witsa okhwinya lichina lyasukumwa mubulamu bwefu.
Hallelujah.
Haleluya.
Nani atalibingirisha jiwe ambalo limewekwa juu yetu?
Nuwina witsa okholomosia lichina lyekhala khufwe?
Nani atalibingirisha jiwe ambalo limewekwa juu yetu?
Nuwina witsa okholomosia lichina lyakhwikhalakho?
Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, ukisoma mstari wa 8,
Indakano ibolanga bali mushitabu sha Yohane Mtakatifu, nosoma mstari kwa 8.
haleluya, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mama mmoja ambaye alitenda dhambi.
Haleluya. Ibibili ibolanga bari wanende mama mulala wakhola tsimbi.
Ni ukweli alitenda dhambi.
Obulamba ni bali yakhola tsimbi,
Alitenda dhambi hata wazee wakaketi
yakhola tsimbi mpaka kata abasakhulu nibakhungana nibekhala,
wakasema huyu mama amepatikana katika nyumba ya mtu fulani.
nibabola bari mama uno mukhaye unanyolekhane munzu yomundu fulani,
Na wakakaa vikao wakasema tutafanya namna gani?
na nibekhala nibabola lano khola shina,
Wakaenda kwa wakuu wa neno,
nibatsia kata khubakhongo babuleka bale bamanya likhuba,
wale ambao walisoma neno na wakaelewa, wakasema kulingana na sheria za Musa,
abali bali basoma likhuba nibamanyirisia bulayi, nibabola khulondokhana nende amalako ka Musa,
huyu mama lazima awekwe mawe.
omukhaye uno lazima aleswe amachina.
Wakasema huyu mama lazima awekwe mawe.
Nibabola bali omukhaye shinga uno kenyekha aleswe amachina, abandu banyala khuchingukhira obulamu bubwo,
Watu wanaweza inuka juu ya maisha yako waseme ya kwamba wawekewe mawe.
babole bali worebwe khulichina.
Watu wataweza inuka mama, watu wataweza inuka wakuendeka waganga, waseme ya kwamba hautawahi inuka.
Bandu banyala khuchingukhira mama, abandu banyala khuchingukhira bakhutsira mubufumu, bakhubire bali sholichingukhakho tawe.
Watu wanaweza inuka waende kwa wachawi, waseme ya kwamba utainuka, waseme ya kwamba asulubishwe.
Abandu banyala khuchingukhira batsie kata khubalosi, babole bali sholichingukha ta, babole bari obe okhusulubisibwa.
Hata hawa watu ndio waliosema Yesu mwana wa Daudi asulubishwe.
Abandu bano nabo babola Yesu omwana wa Daudi arebwe khumusalaba.
Pilato akauliza, tumfanyie nini huyu?
Pilato nareba, nokholere shina Yesu?
Wakasema asulubishwe.
Abandu nibabola arebwe khumusalaba.
Hata wewe hujaachwa, haujaachwa.
Kata wesi ewe shiwitsiralila sholekherwe tawe.
Watainuka na waseme ya kwamba boma yako isulubishwe.
Abandu bachingukha na nibabola bari litala lyo lirebwe khumusalaba.
Haleluya!
Haleluya.
Watu watainuka.
Abandu balachingukha,
People will rise against your life.
watu watakuinukia kinyume na maisha yako, balachingukha lunyume lwa bulamu bubwo, balakhuchingukhira mubulamu bubwo,
They will rise against your life. They will rise against your life. They will roll a stone against you.
bitsa khusukunakho lichina.
Haleluya!
Haleluya.
Kama Yesu mwenyewe walisema ya kwamba aachiliwe Barnaba.
Kama Yesu mwene, abandu babola bari alekhulwe Barnaba omwifi.
Haleluya!
Haleluya.
Barnaba
Aachiliwe.
Barnaba alekhulwe.
Haleluya!
Haleluya.
Na Mungu akanipatia ufunuo, akasema ya kwamba ni vizuri
Na Nyasaye niyambesa obuloli niyambola mbali nobulayi sana
watu wanaposukuma mawe, watu wanapobeba mawe, unapatikana umeangukia mikono ya Yesu.
abandu bano bakhusukumirakho amachina, abandu bano bakhuchingakho amachina, nonyolekhana lano okwire emikhono cha Yesu,
Usiangukie mikono ya mwanadamu.
olakwa mumikhono cha abandu tawe.
Utakapoangukia mikono ya mwanadamu, watasema usulubishwe, watasema uwekewe mawe, watasema apigwe, watasema uawe.
Noba nokwa mumikhono cha abandu, bandu babola lano osulubiswe, balabola baroleswe amachina, balabola okhupakwe, balabola wirakwe,
Lakini utakapoangukia mikono za Yesu,
lakini oba nokwa mumikhono cha Yesu.
Biblia inasema huyu mama ambaye alitenda dhambi, Wafarisayo,
Ebibili ibolanga omukhaye uno wakhola tsimbi uno, Abafarisayo, abasakhulu beshijiji shilia nibabolana nishina shikhunyala khukhola khulondokhana nende malako ka Musa kabolanga bari
wazee wa kijiji wakasema tufanye namna gani? Kulingana na sheria ya Musa inasema ya kwamba yoyote ambaye amefanya uzinzi, yoyote ambaye amefanya dhambi, dhambi yoyote ya uzinzi, sheria inasema na imeandikwa hapa, na Mungu alipatia Musa, akasema mtu kama huyu awekewe mawe, aondokewe jamii,
Yesu unyolekhana mububeyi, ule unyolekhana nakhola tsimbi, tsimbi tsotsosi tsobubeyi, indakano nende malako kabola mana kandikwa mu Bibilia. Na Yesu naelesya Musa nabola mundu shinga uno kenyekhananga anywekhwe namachina arule mutala,
aondokee jamii.
abe khurula mulitala.
Na wakabeba mawe,
Na nibachinga amachina.
Haleluya!
Haleluya.
Wakabeba mawe.
Nibachinga amachina.
Biblia inasema ikakuwa bahati nzuri, huyu mama akaangukia mikono za Yesu.
Ebibili ibolanga niba ibahati indayi, mama uno nanyola ali mumikhono cha Yesu.
Hawa wazee wakampeleka kwa Yesu, wakauliza Yesu kwa hali ya kumjaribu, kulingana wataka kujua atasema namna gani.
Abasakhulu bano nibamuyira khu Yesu, nibareba Yesu, yani bali bamutemanga, yani abandu bano benya khulola Yesu alabola ari, nibabola indakano nende malako, nibasoma indakano nende malako,
wakasoma sheria, wakasoma sheria, wakasema kulingana na sheria ambayo ya Musa.
nibabola khulondokhana nende amalako ka Musa, tsimbi tsa mama uno nokhubola amachina nende okhumala nako.
Dhambi ya huyu mama ni kuchukua mawe na kumwangamiza. Saa zingine watu wanaweza inuka, watu wanaweza inuka kwa jamii yako, watu wanaweza kuinukia, wanaweza sema usulubishwe, wanaweza sema usiinuke, wanaweza sema ya kwamba hakuna jambo ambalo utatenda nzuri.
Ebisa bindi abandu banyala khuchingukha, abandu banyala khuchingukha munzu yiyo, abandu banyala khuchingukhira, banyala khubola orebe omusalaba, banyala khubola olachingukha ta, banyala khubola mari ibula likhuba lilayi lyolikhola ta, lakini khulwa bulayi bwa Yesu,
Lakini kwa bahati nzuri huyu mama aliangukia mikono ya Yesu.
mama uno yanyola mikhono cha Yesu.
Haleluya,
Haleluya,
haleluya, haleluya!
haleluya, haleluya.
Maisha ambayo tunaishi,
Obulamu bukhumenyanga, abandu bakhuzunguka nibaba balola nokhuchingukha,
Watu ambao wametuzunguka wanapoona tunainuka, wanataka siku ambayo habari mbaya itatokea kwa boma lako,
benyanga inyinga yilya yamakhuba mabi karurura munzu mumwo, babole shikhwabolakhu, babola bya bapara khukasa.
waseme tulisema, tulisema, wanajidanganya. Haleluya!
Haleluya.
Watu hawataki uinuke, hata ndugu yako hataki uinuke, hata wazazi wako hawataki uinuke, hata ndugu zako hawataki, hata washirika members wako wa kanisa hawataki uinuke.
Abandu shibenya otsirire tawe, kata omusiani webulwa naye shiyenya otsirire ta, kata abebusi bo shibenya otsingukhe ta, kata abasiani be shibenyere tawe, kata abashirika babe likanisa shibenyere ochingukhe ta.
Ni kwa nini hawataki uinuke?
Shichira ni shibenyere ochingukhe ta, nokhubera bo nabandu banamatsayi.
Ni kwa sababu wao ni wanadamu. Mtu ambaye atakutetea, ambaye atakutetea ni mwana wa Daudi, Yesu Kristo.
Mundu witsa khukhonya, owitsa khukhonya nomwana wa Daudi alangwa Yesu Kristo.
Watu wa Bushiri, Mungu wa Mungu aliponichagua alinituma kwa mataifa nisihubiri mambo zingine, bali nihubiri Yesu Kristo na kuletea Yesu Kristo.
Abandu bebushiri, Nyasaye uno liyanjakula yaruma mbyalo ndalakamba makhuba kandi ta, lakini engamba Yesu Kristo, ebarerere Yesu Kristo.
Biblia inasema alipoinuka, walipoinuka wakamuuliza Yesu.
Indakano ibola luyachingukha, lubachingukha, nibareba Yesu.
Yesu akasema, sikieni nyinyi, sikieni nyinyi, sikieni nyinyi, sikieni nyinyi, sheria ni nini?
Yesu nabola, rechereseni nywe, rechereseni, hulireni nywe, hulireni nywe, indakano nesye.
Haleluya, haleluya!
Haleluya, haleluya.
Sheria ni ya Mungu ambaye alikuwa amesimama Yesu,
Amalako ni Yesu wali nasinjire nababira.
na akawaambia, Biblia inasema na kwamba akainama chini akachora na akasema, kati yenu kama tuko na mmoja ambaye hajawahi tenda dhambi, ambaye ni mzuri, ambaye ni mwema hapa
Indakano ibolanga Yesu niyenama asi nachorachora amaloketo nabola, kama khulikho nende yesi yesi akarikari wenywe oushili khukholakho amakoso, ouli omulafu, upara nomulayi sana Nobulayi okhukwa mumikhono cha Yesu.
Utakapoangukia katika mikono za Yesu,
Loba niwinyola mumikhono cha Yesu,
jamii yako itakapoangukia katika mikono za Yesu,
litala loliba linyola mumikhono cha Yesu, Yesu alakhukhonya.
Yesu atakutetea. Biblia inasema alipoandika chini, alipoinua kichwa, hakukukuwa na mtu.
Indakano ibola Yesu luyandika asi, luyachingula omurwe, shikhwalikho nende Yesu yesi ta wanosikala
Mtu ambaye alikuwa amesalia ni huyo mama ambaye mtenda dhambi.
yali mama wanyolekhana mbu wayuba.
Akaambia mama, sikia, ni vizuri uliangukia kwa mikono zangu.
Yesu nabira mama urira, nobulayi sana winyolera mikhono mwe, urira iwe.
Mama, sikia, hawa ni watu ambao walikuja wakakuomba chumvi ukawapatia.
Bano nabandu bakhusaba khuchumi nobawa,
Wengi wao ulisomesha watoto wao, wengi wao ulidhani ni marafiki, lakini mama sikia, wamekugeuka siku ya leo, asubuhi ya leo, mchana wa leo, watu wa Bushiri, sijui nahubiria nani, nakuletea Yesu ambaye atakutetea wakati mbingu itakugeuka, wakati mbingu itakugeuka, wakati watu watakukataa, wakati watu watasema usulubishwe.
abandi babwe babasomenya abana, abandi nopara nabalina, lakini mama arekeresa lano bakhukalukhane asomo ino eshitere sha lero abandu bebushiri shemanyire ngamba khwina ta, khurera Yesu nokhukhonya yali ikulu litsa khukalukhana, yali ikulu litsa khukalukhana, lwabandu baba bakhukana, lwabandu bala babola orebe khumusalaba kambi Musa rekeresia ekhubolere nobulayi khuyanga khu Yesu lwalikulu liba likhukana, lwabalina babakhukana, lwabebusi bakhukana, lwabasani bakhukana, Yesu alakhukhonya, Yesu alakhukhonya, Yesu alakhukhonya.
Pastor Moses, sikia, sikia, wacha nikuambie, ni vizuri kumshika Yesu wakati mbingu itakukataa, wakati marafiki watakukataa, wakati wazazi watakukataa, wakati ndugu watakukataa, Yesu atakutetea. Yesu atakutetea. Yesu atakutetea. Wewe mama, nakuletea Yesu, nakuletea Yesu wa Nazareti ambaye anaweza kukutetea wakati mbingu inakukataa, wakati mbingu inakukataa, wakati adui anainuka anabeba mawe, anasema ya kwamba usulubishwe, usulubishwe.
Ewe mama khurerere Yesu, khurera Yesu Nazareti unyala khukhonya lwalikulu likhukana, lwaliloba likhukana, lwomusuku wachingukha akhuchingira machina nabola bari orebe omusalaba, orebe omusalaba, ekhurera Yesu owitsa khukhonya.
Nakuletea Yesu ambaye atakutetea. Kosha rika.
Haleluya.
Oh Lord, who is like you?
Oh Bwana, nani aliye kama we Bwana?
Wakati mbingu inatukataa, wakati mbingu inatukataa, hata Yesu mwana wa Daudi ambaye alikuja akasema naenda mbinguni, naenda duniani kumkomboa mwanadamu.
Lwelikulu liba likhukana, lwelikulu likhukana, kata Yesu omwana wa Daudi owetsa nabolenza mwikulu kenza mushibala okhukombola omundu.
Alipokuja wala ambaye alilisha, Biblia inasema Yesu alilisha watu zaidi ya 5,000.
Ni Yesu yetsa abalya byalisa mukhana indakano ibola Yesu yalisya abandu bayombe tsielfu 5.
Haleluya!
Haleluya.
Aliwalisha, aliwaonea huruma, akauliza wanafunzi wake, tafuteni kitu hawa wakule, wanahisi njaa.
Yesu yabawa shughuli, yabalora tsimbabasi, nareba bekesi bebe rekhabe neshindu abandu bano balye, abandu bano bane inzala.
Yesu aliwatetea.
Yesu yabakhonya, lakini enjenjenya abandu tsielfu 5 bano
Nashangaa hawa 5,000 Yesu alipokuwa anataka kusulubishwa walikuwa wapi?
Yesu yenya khureba omusalaba baliena abandu bano kata abekisi bebe bana Petero Petero nabola uno shikhumanyire ta, uno munawo ulya mama ulya womukhola naye bushene mukhola makhuwa kali kalikulu ta, mucheyanga abandu,
Hata wanafunzi wake wakina Petro wakasema, hatumjui huyo rafiki yako, huyo mama ambao mnafanya naye mshene, mnaongea mambo ambayo si ya mbingu, mnasengenya pasta, mnasengenya
mucheyanga abandu karadosa arabashata
rakata. Nilikuwa nashangaa Yesu ambaye alilisha watu kubwa zaidi ya 5,000, zaidi ya 5,000.
enchenyirenge sana. Yesu walisya abandu bayombe tsielfu 5, abandu bayombe tsielfu 5.
Wakati Pilato alipoinuka na akasema, kati ya huyu Yesu na huyu Barnaba mnataka tuache nani?
Lwa Pilato lyachingukha nabola khubandu bano Yesu nende Barinaba uno mwenya khulekhe wina?
Wakasema, achilia Barnaba, huyu asulubishwe, Yesu asulubishwe.
Nibabola lekheni Barinaba, Yesu arebe omusalaba, Yesu arebe omusalaba.
Ni kwa nini walisema?
Shichira babola baryo, shichira babola baryo lwokhubera Yesu
Ni kwa nini walisema? Ni kwa sababu Yesu aliangukia, aliangukia mikono za watu,
yakwa Yesu emikhono chabandu.
aliangukia katika mikono za watu.
Yesu yakwa mumikhono chabandu.
Unapoangukia katika mikono za watu,
Loba niwinyola mikhono chabandu,
unakapoangukia mikono za watu, wewe mpasta, wacha nikuambie, watasema usulubishwe, watasema usulubishwe, watainuka na mawe,
loba nokwa mikhono chabandu, ewe omukambi kakhalanda khubile balabola orebe omusalaba, balabola orebe omusalaba, nibachingukha namachina Yesu arebwe khumusalaba, Yesu akhomwe khumusalaba, akhomwe khumusalaba.
Asulubishwe, asulubishwe. Malaika Mikaeli akamuuliza Mungu, je, niende?
Malaika Mikaili nareba Nyasaye, khonenzeno?
Akamwambia hapana, wacha kwenda, wacha kwenda.
Nyasaye nambira tawe, lakha khutsia, okhatsia tawe.
Malaika Gabrieli akamwambia Mungu, niende kuwapatia habari ya kwamba huyu ambao wanataka sulubishwe ndiye amekuja kuwakomboa.
Malaika Gabriel nikabira Nyasaye nitabosha likhuba bali benyanga mikwe uno neyetile khubakombola.
Akasema hapana, wacha, wacha.
Yesu nabona Nyasaye nabola tawe, lakha butswa, lakha butswa.
Haleluya!
Haleluya.
Biblia inasema na wakasema, Yesu alipoangukia katika mikono za watu.
Indakano ibolanga nani babola Yesu niyenyola mikhono chabandu.
Unajua nahubiri kama nahubiri katika crusade kubwa.
Umanye ekambani shingengambiranga bandu tsimilioni
Wewe unaona kama nakuhubiria peke yako.
opara engambira iwe wenyene.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu etomiwe.
Sijui kama hii neno ni lako
Engoro kama likhubana nililo tawe
ama ni yule mtu ambaye anakutazama ama ni yule mtu ambaye anakusikia.
noma nohundu khuyenga ulia noma nilio uli lwanyi uli.
Yesu aliangukia katika mikono za mwanadamu, na wakasema ya kwamba Yesu asulubishwe.
Yesu yanyola mikhono chabandu nani babola bari Yesu arebwe khumusalaba.
Yule mwizi sugu ambaye alikuwa anaitwa Barnaba wakasema achiliwe.
Omwifi wali umbi ulia olangwa Barnaba nibabola alekhulwe.
Hata wewe adui atakapoinuka juu ya maisha yako, atakapoinuka juu ya maisha yako, hata maadui wengine watainuka, watasema malizwe,
Kata wesi omusuku lwaba nachingukha lunyuma lwa bulamu bwo, lwaba nakhuchingukhila kata basuku bandi balachingukha balabola ola amalirwe,
wanasema umalizwe,
bitsa khubola omikwa omalirwe,
asasema umalizwe.
balabola omalirwe.
Watu wa Bushiri, wacha niwaambie, ni vizuri kuangukia katika mikono za Yesu.
Bandu bebushilakhe babire nobulayi khwinyola mumikhono cha Yesu.
Utakapoangukia katika mikono za Yesu, mbingu itakutetea, mbingu itakutetea.
Lwoba niwinyola mumikhono cha Yesu, likulu litsa khukhonya, likulu lilakhukhonya.
Biblia inasema katika kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume, ukisoma 22
Indakano ibolanga mushitabu sha Matendo ya Mitume, makhuba makhole ka mitume, nosoma lupapuro lwa 22 omustari kwa 12, indakano imbira na Mafarisayo nende abandiki bosi na nibekhala nibabola shibalanywa nokhunywa tawe, shibalalia wala nokhulia tawe, ili bamanyirisie bali Paulo aboyirwe, atirwe
mstari wa 12, Biblia inasema na Wafarisayo na waandishi wote wakakana wakasema, hawatakunywa wala kunywa, watakula wala kunywa, kuhakikisha mpaka Paulo ametekwa nyara, ametekwa nyara na jiwe limewekwa juu yake, yani hawezi inuka tena.
nende lichina lirebwe khwikulukhwe, alanyala khwichingukha tawe.
Wakakaa wakasema ya kwamba hatutakula, hatutakunywa mpaka tuhakikishe jiwe limebingirika juu ya maisha ya Paulo.
Nibekhala nibabola mbari shiwitsa okhulia, shiwitsa okhunywa ta, mpaka khumanyirisie mbari lichina likholomole khubulamu bwa Paulo.
Tuko na watu ambao wanasema hawatakula, hawatakunywa mpaka wahakikishe wamekumaliza, mpaka wahakikishe wamebingirika jiwe juu yako.
Khunende abandu ababolanga shibitsa okhulia tawe, shibalanywa shindu ta, mpaka lubitsa okhunyoleresia bari omalirwe, mpaka bamanyirisie bari bakhusukumirekho lichina khwikulu khukhwo.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Kuna watu wanainuka, nani atatutetea?
Khunende abandu bachingukhanga, niwina witsa khukhonya, wina witsa khukhupanira?
Nani atatupigania? Huyu mwanamke ambaye alikuwa mtenda dhambi akaangukia katika mikono za Yesu.
Omukhaye uno owenya okhola tsimbi uno siyonyola mikhono cha Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Zakayo alipatikana akaangukia mikono za Yesu.
Zakayo yenyola nakwa mikhono cha Yesu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Ni vizuri mbingu inapokukataa unakuwa na yule ambao hukutetea.
Nobulayi sana likulu liba likhukana khube nende ule unyala khukhonya.
Mbingu inapokutana against your life,
Lwe bandu baba bakhuba khukalukhana
there is somebody who is going to defend.
ya kwamba kutakuwepo na yule ambaye atakutetea.
There is somebody who is going to say, come my son,
Tukue naye ambaye atasema njoo mwanangu, njoo mwanangu, itsa ingo, kalukha ingo.
come my son, come back home. Biblia inasema alikuwa na mtoto mpotevu, akachukua mali zake akaenda kutembea kokote, akatumia mali zake.
Indakano ibola noba nende omwana omukora, omwana ule nasaba emiandu chye nacha khusondoka iria narumishile emiandu chye, lakini indakano ibola khulwa Yesu ni Nyasaye wobuberi, ni Nyasaye uberanga bandu.
Lakini Biblia inasema kwa sababu Yesu ni Mungu wa msamaha, ni Mungu wa msamaha, akasema mwanangu, njoo tena.
Nabola mwana wanje ita khandi fwana wataka isafari, wataka isafari oluchendo shemanyi shilakholekhana ta,
Saa zingine ulianza safari, ulianza safari, hujui nini ilitendeka, hatujui nini
Nabola niyeyamana nabo.
Akakubaliana na wao. Biblia inasema akajiweka kama mwanakondoo.
Indakano ibola niyebukula omwana shinga omwana welikondi, niyebukula omwana shinga likondi, likondi tsitsanga basinzira amakondi.
Akajiweka kama mwanakondoo ambaye anaenda kichinjioni. Akakubali.
Niyeyama shichila shina Yesu yeyama?
Kwa nini Yesu alikubali? Alikubali kwa sababu tuko na wale wameteswa, kuna wale wamekataliwa, kuna wale ambao wanaishi chini ya laana.
Yeyama shichila khunenda balia bateswa, khunenda balia bakanwa, khunenda balia bamenyanga mumilamo.
There are people living under the curse.
Kuna watu wanaoishi chini ya oh, baba yangu,
Father, although this cup is too heavy,
ni kweli kikombe hichi ni kizito, ni kizito sana,
it's too heavy to me. It is too heavy for me to carry.
ni kizito kwangu kukibeba, lakini kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya upendo, watu wangu wa Bushiri, nitaenda, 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 Galatia, Galatia ingo msalaba, Galatia ndirwe.
But because of the love, because of the love, my people Bushiri, I will go, I will go, I will go. Nitaenda, nitaenda nibebe msalaba, nitaenda niuawe. Biblia inasema wakaweka msalabani kulingana na sheria za Musa.
Indakano ibola nibamura musalaba kulondokhana nende malako ka Musa.
Mtu yeyote ambaye amewekwa msalabani anaishi juu ya chini ya laana.
Yesu banarebwa musalaba, uwe mundu shino amenyanga asiwe bilamo, yalambwa ulia uwarebwa musalaba.
Amelaaniwa yule ambaye ametandikwa juu ya msalaba. Yesu akakubali.
Yesu niyeyama shichira shino niyeyama,
Ni kwa nini alikubali? Ni kwa sababu wewe ambao umekataliwa, wewe ambaye dunia imekukataa, wewe ambaye dunia imekukataa, wewe hujui kukataliwa.
yeyama shichira iwe wakanibwa, ewe weshalo shakana, ewe weshalo shakana, ewe shwamanya ukanwa ta.
Haleluya!
Haleluya.
Inafika wakati umekataliwa.
Biulanga ebisonyola ukandwe yinga ndala ndenyola nesikalo syenyene ndikhala sinendebana
Wakati mmoja nilibaki peke yangu, nikakaa chini najiuliza, ni nani huyu atalipingirika hiji iwe juu ya maisha yangu?
niwina witsa khukholomosya lichina lindikhalakho lino byola ebise mwene ndikhala asi
Ilifika wakati mimi mwenyewe nikakaa chini, kwa sababu dunia ilikuwa imepingirisha jiwe.
shichila eshalo shali shirere lichina.
Biblia inasema ya kwamba shetani anapokuiba anakuua, anakuiba, anakuangamiza.
Indakano ibola mbari shetani naba nakhwiba akhwiranga, akhwiranga, akhwononinja,
Alafu anapokuangamiza walisahau, anabingirisha jiwe sasa juu yako.
yakhakhwira bebirira lano nakhufunikha nokuchina,
Bwana Yesu asifiwe. Anabingirisha sasa jiwe,
lano nakholomosakho okuchina
kwa sababu walipoiba Yesu wakamuua, wakamuzika, wakasema kumzika si enough, wakasema leta sasa jiwe.
shichila lubeba Yesu nibamwira, nibamuyebera, nibabola khuyebera khuno shikhuli khuyera ta, babola lano lino okuchina
Hapo sasa ndio ujumbe wangu yuko,
abola nawe likhuwa lyange liri lano murere lichina, nibaba nibakhwiba,
leta sasa jiwe. Wanapokuiba, wanapokuua na kukumaliza, wanabeba sasa jiwe, wanaweka juu yako.
nibakhwira, nibakhumala, lano nibachinga okuchina, nibakhurakho okuchina kwenoko, nibaba bachinga okuchina
Alafu wanapobeba jiwe, si kwa nini Mungu amenipatia hiyo ujumbe?
ngoro china Nyasaye amali likhuba lino tawe.
Wanapokuwa pasta, wanapotaka kuzika, wanasema it's not enough, wanasema leta sasa jiwe.
Nibaba nibakhwira omukamba, nibaba benya okhuyebera, babola okhuyebera khwenya khuyena tawe, babola lano murere okuchina uliyesha linyala tawe, bapara lano nyala khusulumukha,
Wanaona kama unaweza fufuka, wanaenda kama ule mtu anaweza kuja kukuiba,
balanga omundu anyala khukhwiba,
wanasema kwamba leta sasa jiwe.
nibabola lano rera lano okuchina, shibamanya tawe.
Hawakujua. Naona kama malaika Mikaeli na malaika Gabrieli anamwambia Mungu,
Endolanga shinga malaika Gabriel abira Nyasaye abolanga
anasema wanaweka jiwe, wanasumbuka wakibeba jiwe, si nikimbie huko mbio,
balenya singa bachinga okuchina khula khuyera nsinza tsimbilo enze tsimbilo babire
nikimbie huko mbio niwaambie yule ambao mnaweka jiwe juu yake, huyu si maiti, atafufuka.
umureta khulichina uno uno shali ufwire ta, uno alasulumukha.
Haleluya!
Haleluya.
Kwa sababu iliandikwa, na akawaambia ya kwamba nitakufa, lakini sitakaa kaburini, kwa sababu kaburi halitaniweka, halitaniweka.
Shichira kandikwa nababira bari ndalafwa, lakini shilikhala mushirindwa ta, shichira eshirindwa shilitsa khuramo, shilinyala khundira ta.
Haleluya!
Haleluya.
Kaburi sio mwisho wa maisha yako.
Eshirindwa shili mwisho shakama shobulamu ta, onyala khusulumulukha khandi, khunenda khusulumukha khandi.
Kuna kufufuka tena, kuna kufufuka tena. Waliweka jiwe juu yako, walikuiba, wakakuangamiza, wakakumaliza, wakabeba jiwe wakaweka juu yako.
Barakhulichina khwiwe, bakhwiba, nibakhumala, nibakhumala, nibachinga lichina, nibara khwikulu khukho.
Nataka watu wa Bushiri niwaambie ya kwamba kwa sababu Yesu alifufuka, Yesu alifufuka, hiyo jiwe ambayo iko juu yako litaondolewa, litaondolewa, litaondolewa.
Kenyanga bana bushiri nebabire bari shichira Yesu yasumulukha, Yesu yasumulukha, lichina lyakhwikhalakho lino litsa khurusibwakho, litsa khurulakho, litsa khurulakho, litsa khurula lichina lya
Juu ya magonjwa
Lichina lyakholomosibwa.
Yesu, jiwe lako lilipingirishwa.
Lichina lya Yesu lyakholomosibwa.
Jiwe lako linapingirika.
Lichina lyo likholomosibwa.
Jiwe lako linapingirika.
Lichina lyo likholomosibwa.
Wewe sikia mzee, jiwe la maisha lako linapingirika.
Emusakhulu lichina lyobulamu bwe likholomosibwa.
Jiwe linapingirika.
Lichina likholomosibwa.
Hapo Bushiri, katika hii kanisa walisema itaendelea.
Ebushili ano mulikanisa lino baboli itsirira ta.
Naona jiwe linapingirika.
Ndola lichina likholomosibwa.
Bushiri inaendelea.
Ebushili itsiriranga.
Bushiri inaendelea.
Ebushili itsiriranga.
Bushiri inaendelea.
Ebushili itsiriranga.
Bushiri inaendelea.
Ebushili itsiriranga.
Maisha ya wamama inaendelea.
Obulamu bwa bamama butsiriranga.
Jiwe linapingirika.
Lichina likholomosibwa.
Jiwe la magonjwa linapingirika.
Machina komalwale kukholomosibwa.
Jiwe la laana linapingirika.
Lichina lya shilamo kukholomosibwa.
Jiwe la mateso linapingirika.
Lichina lya mateso kukholomosibwa.
Jiwe la hasara linapingirika.
Lichina lya mabala kukholomosibwa.
Oh, jiwe, jiwe, jiwe linapingirishwa.
Lichina, lichina, lichina likholomosibwa.
Adui walidhani wametumaliza, lakini asante Yesu, asante Yesu, asante malaika, oh, asante Mungu kwa kupingirisha jiwe, kwa kupingirisha jiwe.
Abasuku bapara akhumalile, lakini olomno Yesu, olomno Yesu, olomno Yesu, olomno Nyasaye khukholomosya lichina, khukholomosya lichina.
Haleluya!
Haleluya.
Biblia inasema
Ibiblia ibolanga
Mary, mother of Jesus,
Mary nyina mwana Yesu,
Mary Magdalene
Mary walangwa Magdalena alala nende walangwa Salome.
na Salome. Tunasoma katika kitabu cha Mathayo,
Kusoma kitabu cha Marko, Marko Marko 16 nende 9 6.
Marko 16, 16
Marko 16
kuanzia mstari wa kwanza mpaka 4.
Okhuchachila olupapula lwimberi mpaka lwakhane.
Biblia inasema walipomzika Yesu
Ibiblia ibolanga lubayobera Yesu
wakamweka kaburini.
nibamura mushilindwa, khunende abakhaye bataru
Kuko na wamama watatu ambao walitengeneza manukato,
abalomba amafura malayi nibeboya eshitambaa nibafwala ingubo indafu nikhula khushuka bulayi nibashukwa
wakavaa kitambaa, wakavaa nguo nyeupe, kama ni kushuka vizuri wakashukwa, kama ni kuweka ile ringi vizuri ile ya mshingo,
nikhula khufwala iyo mukuku.
haleluya, hiyo madoadoa kama ya kwa sababu, wakaweka vizuri, wakapiga mswaki, wakatengeneza uso vizuri, wakatengeneza ile wamama wanatengeneza,
Haleluya. Iyo mukuku kama yapasabalai bakeka bulayi nibakhuwa meno bulayi marashi nibebakha amafura nibakhola makeup bala batsura tabasi babasuka bamali nibabola nibabola lano khutsitsanga, lano khutsitsanga, lano khutsitsanga, khutsitsangila shilindwa, khutsitsa khubaka Yesu amafura.
wakasema tunaenda, tunaenda sasa, tunaenda sasa, tunaenda kaburini, tunaenda kupaka Yesu mafuta. Wakaomba, wakajiandaa, naona kama walifunga, wakasema sababu tutakuwa tunaenda kuguza mwili wa mtakatifu,
Na nibasaya nibekasia endolani shinga bafunga nibabola khulwa khwitsa khuba khutsia khutsa khutila khubulamu bwa mutakatifu lazima khusaye.
lazima tuombe. Wakaomba, wakasema asubuhi kila mtu asikule chochote, tunaenda kiutaratibu,
Na nibasaya nibabola asubuhi buli mundu alele shoshosi ta, khutsitsanga mubutendereza
kama wamama wa kutengeneza wale wa Katoliki ndio wanavaa mpaka wakachukua ile kitu ya ile ya kwa shingo na kuimbaimba nayo
shinga bakhaye batendereza abachendanga nibakonga kalakala aba bachenda kata mpaka nende ifirimbi nende ngaro nende musalaba nende rosari
urusao. Bwana asifiwe. Wakachukua mpaka usao.
nibachinga mpaka irosari.
Haleluya.
Haleluya.
Wakajiandaa vyema, wakasema tunaenda kupaka mafuta, kupaka manukato mwili wa Yesu Kristo.
Nibekarisya obulayi nibabola khutsitsanga khumbekha mafura khumubwesha marashi omwili kwa Yesu Kristo.
Hawakujua ya kwamba hawakujua ya kwamba Yesu amefufuka.
Shibamanya shili shino ta, shibamanya mbari Yesu asimulukhe.
Wakasema tunaenda, lakini wakakumbuka,
Nibabola khutsitsanga, lakini betsurira, nibetsurira nibabola
wakakumbuka, wakasema huyu mwana wetu Yesu Kristo
omwami wefu Yesu Kristo
alipoibiwa
luyebwa
akapigwa akakufa,
nakhupakwa nafwa narebwa musalaba narusibwa musalaba shibamurata mushilindwa ta,
akawekwa msalabani, akatolewa msalabani. Hawakumweka tu kwa kaburi, walibeba jiwe kubwa
bachinga okuchina olwanda nibamurenjekhakho nibarebana
wakaweka juu yake, wakajiuliza ni nani atabingirisha jiwe hili?
niwina witsa khukhola lichina lino.
Mtu atusomee hapo kwa Kiswahili nasema namna gani?
Mundu akhusomera ali muluswahili
Katika kitabu cha Kiswahili wakajiuliza, huyu ni nani? Yesu umebeba manukato,
uno ni wina nikwele uchingile manukato.
Yesu umevaa vizuri, Yesu.
Tunajiita sisi ni watakatifu.
Nobulamba mwilanganga balafu.
Yes, tumevaa kila kitu,
Ni kweli huvale buli shindu,
lakini ni nani atabingirisha jiwe?
lakini winaweza khuinya lichina lino.
Jiwe limewekwa
Amen.
juu ya Yesu.
Lichina lyarenjekho khu Yesu Kristo.
Juu ya mbele yetu kuko na jiwe.
Imberi wefu khunende lichina.
Somea Kiswahili, soma
Sabato ilipomalizika, Maria Magdalene, Maria mama yake Yakobo na Salome walinunua manukato ili wakaupake mwili wa Yesu. Asubuhi na mapema, siku ya kwanza ya juma, mara tu baada ya kuchomoza jua, walikwenda kaburini. Njiani wakawa wanaulizana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe
Ni nani atakayetubingirishia ile jiwe?
kutoka kwenye ingilio la kaburi?
Haleluya!
Haleluya.
Ni nani atanibingirishia jiwe katika maisha yangu?
Nuwina witsa khusukumira lichina lino khurula mubulamu bwanje?
Ni nani atanibingirishia jiwe juu ya ndoa yangu?
Niwina witsa khusukumira lichina khurula khunzu yanje?
Adui ameweka jiwe la magonjwa mbele yangu.
Omusuku yarenjekha lichina lya malwale imberi wanje.
Ni nani atanibingirishia ile jiwe?
Niwina witsa khukholomosya lichina lino?
Mama, unajiuliza ni nani atapingirisha ile jiwe?
Wesi wirebanga, niwina witsa khukholomosya lichina lino?
Sio wewe peke yako unaojiuliza, hata Mary mamake Yesu Kristo, Mary Magdalene, Salome walijiuliza hili jina, wakasema tunaenda kweli, ni nani atatupingirisha hili jiwe?
Sholi wenyene orebananga tawe. Kata Mary Mariamu, nyina mwana Yesu Kristo, Mariamu Magdalene halala nende Salome, barebana makhuwa kano nani babola, nobulamba khutsitsa, niwina witsa khukholomosya lichina lino?
Yesu, umekuja kanisani, lakini bado adui ameweka jiwe juu yako.
Nobulamba witsira mukanisa, lakini omusuku ashiliho, ashikhurengekho lichina.
Umekuja kanisani, wewe ni kiongozi, lakini tuko na jiwe juu yako.
Witsire mwikanisa, iwoyo omuruchi, lakini wakhalakho lichina.
Sijui ni jiwe gani juu yako, lakini Mary Magdalene, Mary mama wa Yesu, alikuwa na Salome, wakaulizana ili swali.
Shomanye lichina lilikukhurota, lakini Mary Magdalena nende Mary nyina mwana Yesu alina Salome nibarebana lisali lino.
Biblia inasema na mbingu ikasikia.
Indakano ibola alikulu lirekereshe, Yesu anatsire, lakini lichina lyalisigala alya.
Yesu alikuwa ameenda, lakini jiwe lilikuwa limebaki. Asikia, nataka usikie huu ufunuo.
Nenyorekeresa omulofu kulako Yesu liyasumulukha,
Yesu alipofufuka hakuna mtu alibingirisha jiwe.
abula omundu wayinya lichina ta.
Yesu alifufuka.
Yesu yasumulukha.
Wewe sikia.
Rekeresa
Jiwe alikubingirishwa ndio Yesu afufuke.
lichina lino silyaliyinyibwa khushilindwa khu Yesu arule mushilindwa ta.
Mary Magdalene, Mary the mother of Jesus
Mariamu Magdalena, Mariamu nyina mwana Yesu
na Salome walipoanza kuwa na wasiwasi,
alala nende Salome lubachaka khuba nende khuyenda.
haleluya, na mbingu ikasikia wakisema
Haleluya. Nalikulu lirekeresa liwulira nibabola, khuchinjira marashi, isende omulunji, isende shemasi mukanisa, isende shomukambi mukanisa, lakini ndera lobona lichina.
tumebeba manukato, mimi ni mtakatifu, mimi ni dikoni wa kanisa, mimi ni pasta wa kanisa, lakini tuko na jiwe juu yangu. Unajiuliza, ni nani atapingirisha hili jiwe?
Oirebanga wina witsa khukholomosya lichina lino?
Mbingu iliposikia,
Likulu lilewulira,
Mungu aliposikia akiwa mbinguni, Yesu mtakatifu aliyefufuka aliposikia,
Nyasaye liyawulira nali mwikulu. Yesu omulafu uno liyasumulukha liyawulira,
akasema, kwa niaba ya hawa
nabola khulwa bandu bano, nditsa khuruma malaika kanje katsie karusiekho lichina lilya.
nitatuma malaika wangu aenda wabingirishe ile jiwe. Asubuhi ya leo na mchana wa leo namwambia Mungu, usitume malaika wewe, kwa sababu ulifufuka bila kupingirishwa ile jiwe.
Asubuhi ya lero neno shitere shino obira Nyasaye olaruma malaika ta, shichira iwe wasumulukha bila khuyinibwakho lichina.
Nataka uingie ndani ya maisha yangu, ukuje na ubingirishe hili mawe, ukuje unibingirishe hili jiwe.
Esaba bari winjirire mubulamu bwanje, witsa khukholomosya lichina lino, witsa khukholomosya lichina lino.
Sijui wewe uko na jiwe gani ambalo limekusumbua kwa muda mwingi.
Shemanyona lichina shina ta, elyakhunyasa sana, khunyasa museminji.
Hata Mary Magdalene, Mary the mother of Jesus, Salome, oh, walikuwa na hofu, walikuwa na hofu.
Kata Mariamu Magdalena, Mariamu webula Yesu halala nende Salome, bali nende khuyenda, bali nende khuyenda.
Hao ndio walikuwa viongozi wa kanisa, lakini kulikuwa na hofu ndani yao.
Bonabo bali abaruchi mukanisa, lakini bali nende obuyende mukari mwabwe, nibarebana, niwina witsa khukholomosya lichina lino?
Wakajiuliza, ni nani atapingirisha hili jiwe? Nani atanipingirisha hili jiwe?
Wina witsa khukholomosya lichina?
Jiwe la mateso limenitesa,
Lichina lya mateso lyayanyasa,
jiwe limenitesa kwa muda.
lichina lyayanyasa sana.
Biblia inasema walipokuwa wana wasiwasi hivyo, mbingu ikasikia,
Indakano ibolanga lubali nende wasiwasi na shida hivyo, elikulu Lakini shitere sha lero, eshitere shino
Mchana wa leo nakuletea yule anabingirisha jiwe.
ekhurera khukhola masinga lichina.
Biblia inasema yeye ni jiwe ambalo likataliwa na likakuwa jiwe la pembe.
Indakano ibola yene lichina lyakanwa nalikholekhana khuba lichina lyomumbeka,
The stone that was rejected it became the cornerstone.
elichina lyomumbeka lyakanwa akafanyika jiwe la pembeni.
Yesu ndiye jiwe la pembe.
Yesu ne lichina lyomumbeka,
Yeye ndiye anabingirisha majiwe yote.
yekholomasinga machina kandi kosi, shichila yene lichina.
Kama yeye ni jiwe, Daudi anasema yeye ni jiwe la pembeni, jiwe ambalo likataliwa, jiwe ambalo likataliwa.
Daudi abola mbali Yesu nolwanda lwomumbeka, nolwanda lwakwanwa, olwanda lwakwanwa.
Daudi ambaye anasema njooni kwangu nyinyi ambao mmelemewa, njooni kwangu nyinyi ambao mmelemewa, nami nitawapatia tumaini.
Omwana wa Daudi obolanga itele usemwa khaywa, itele usemwa khaywa, nalabawesa lisubila.
Anasema njooni kwangu.
Abola ite khusie, ewe mama wakhaywa mumalwa, ewe mama wakanwa, tekhunena munene nolwanda, olwanda luli imberi wuwe.
Wewe mama ambaye umelemewa na mawe, wewe mama ambaye umekataliwa, je, tuko na mtu ako na jiwe, jiwe ambalo liko mbele yake. Nakuletea Yesu, Yesu ambaye anabingirisha jiwe, Yesu ambaye alienda msalabani na akasema katika msalaba, yamekwisha, mateso yamekwisha, magonjwa yamekwisha.
Balera Yesu, Yesu wala masinga machina, Yesu wanina musalaba, nabola musalaba bali kayere, amateso kayere, amalwale kayere.
Bushiri nawaambia, nimewaletea Yesu, nimewaletea kitu mimi.
Ebushiri babola ebarera Yesu, ebarerere Yesu, ebarerere Yesu.
Mimi ni pesa sina, mimi ni mtu sina kitu yoyote, lakini nawaletea Yesu.
Imbula shindu shoshosi, lakini barera Yesu.
Yesu ambaye ni jiwe la pembeni, Yesu ambaye ni jiwe la pembeni, Yesu ambaye ni jiwe la pembeni.
Yesu lilichina lyomumbeka, Yesu lolwanda lwomumbeka, Yesu lilichina lyomumbeka.
Niwaletee nini mimi?
Shebarerere shindu tawe, shebarerere shindu tawe, shebarerere shoshosi tawe, barerere Yesu ta.
Niwaletee nini mimi? Mimi siwaletee chochote. Nawaletea Yesu wa Nazareti. Yesu ambaye alisema hii kikombe ni kikubwa, lakini kwa sababu ya watu wa Lahore, watu wa Bushiri, watu wa Kakamega, Kenya mzima, dunia mzima, ninawaletea mimi, ninakuja mimi mwenyewe.
Yesu mbolanga eshikombe shino neshikhongo, lakini khulwa bandu belikho, abandu bebushiri, abandu bekakamega, abakenya yosi, eshalo shosi, ebarerere shina shindire senyene mwene tawe.
Yesu ako mbele yenu, ako tayari kubingirisha jiwe.
Yesu ali imberi wenyu, ali tayari khukhola lichina.
Sijui ni jiwe gani liko mbele yako, sijui ni jiwe gani liko mbele yako, sijui ni jiwe la magonjwa, sijui ni jiwe la shida, sijui ni jiwe la ndoa.
Ingoroni lichina shina li imberi wo, ingoroni lichina shina tawe, shemanyire lichina malwale, ingoroni lichina tsishida, ingoroni lishida nemunzo, lakini Yesu mzalireti mwoyo emanyire mbula shoshosi.
Nakuletea Yesu wa Nazareti. Nimewaambia kwamba sina kitu chochote, mimi ni William tu, mimi ni William tu, natumika kama chombo, natumika kama chombo.
Iselangwa Moses, elyo lyange ni Musa, erumukhaza shinga eshindu, erumikhaza shinga eshindu.
Watu wa Bushiri, mnataka uponyaji?
Abandu babushiri wenyanga khuona Yesu ali ano okholomosa lichina.
Yesu ako mahali hapa kubingirisha jiwe. Biblia inasema Mary Magdalene, Mary the mother of Jesus, Salome, walipoangalia juu wakapata jiwe limepingirishwa, jiwe limepingirishwa, jiwe limepingirishwa.
Indakano ibola Mary Magdalena, Mary webula Yesu, alala nende Salome, lubalola ikulu lubalola lichina lirumulakho, lichina likholomosibwe, lichina likholomosibwe.
Oh, tuko na mtu ambaye amelia kwa muda.
Yekhunende omundu ulalira sana, obolanga bari unenga okholomosa lichina, lichina lya mateso, tesulwe sana, biyere biyere.
Umesema ya kwamba ni nani atabingirisha hili jiwe, jiwe la mateso, umeteswa ya kutosha, imetosha, imetosha. Yesu msalabani alisema yamekwisha, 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 yamekwisha.
Yesu musalaba yabola kayere, kawere, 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 mateso kawere, okutesa nobulosi buyere, okutesa nobulosi buyere, sholateswa khandi tawe, sholateswa khandi tawe.
Mateso yamekwisha, kuteswa na uchawi imekwisha, kutewa na uchawi imekwisha. Hautateswa tena, hautateswa tena. Jiwe la mateso limebingirika, jiwe la mateso limebingirika.
Amateso kalikholomokhe, amateso kalikholomokhe.
Baba, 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 nataka niombee watu pia hapa mbele.
Rakota baba enyesaira bandu mwitsimbe lino, iwe obolanga ene lichina mubulamu bwanje, pasa ekhonya usaire rakutaba eulira amachina nikabola, machina karulakho, amachina kamateso, amachina kamalwale, machina kobumanani, machina keshilamo karulakho iwelala.
Kama wewe unasema kuna jiwe mbele yangu, pasa unisaidie. Baba, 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 nasikia majiwe yakidondolewa, majiwe yanaondolewa, majiwe ya mateso, majiwe ya magonjwa, majiwe ya umaskini, majiwe ya laana inaondolewa mchana wa leo. Yesu ako hapa, Yesu ako hapa.
Yesu ali ano, Yesu ali ano.
Nawaletea Yesu, nawaletea Yesu.
Ebarera Yesu, ebarera Yesu.
Watu wa Bushiri, sina pesa.
Abandu bebushiri ebula amang'ondo.
Oh, Yohana akasema, Petro akasema, wakamwambia yule ambaye alikuwa kilemavu, sina pesa, sina pesa, lakini nakuletea Yesu.
Yohana nabola nende Petro, babira ule mundu, babira omulama yali ulya, ebula amang'ondo, amang'ondo ebula, lakini balera Yesu.
Amuka na uende, amuka na uende.
Yabukhotie sinjilo chende ebola nerumikira obukosha, obukosha buli khumadhabahu kano, obukosha bwa Moses
Nasema nikitumia neema, neema ambayo iko kwa ile madhabahu, neema ambayo Pastor Moses anabeba, lazima
Bandu bebushiri.
Eti sina pesa.
Shembula mang'ondo.
Mwelekea Yesu Kristo.
Ibarere Yesu Kristo.
Yesu ambaye alikufa, Yesu ambaye alifufuka.
Yesu wafua. Yesu wasimulukha.
Haya kekini.
Yeye baba.
Elekeni katika kiti cha Yesu.
Abola mshufumsha Yesu Kristo.
Mwelekea huyo Yesu.
Yesu no.
Baba.
Shaka baba. My God. Shika. Kila mtu asimame. Ribo shika. Rimasa, riba shata. Kila mtu asimame in the name of Jesus. Shakuta baganda. Ribo shika bazaya. Shalabazaya.
Zika.
Makuta baganda.
Niliwaambia sihubiri peke yenu.
Emboreshe ngambira nyo byongene ta.
Nahubiria mataifa ya kwamba tuko na mawe ambayo iko mbele yetu.
Ndakambiranga ebyalo. Mbali khuna na majina kali imberi wefu.
There are stones that are over our life.
Kuna majiwe yaliyo juu ya maisha yetu.
You have been crying over.
Umekuwa ukilia sana.
You have been crying all over.
Umekuwa ukilia siku zote.
Who will roll this stone?
Nani ataondoa hii jiwe?
Who will roll this stone of sickness?
Nani ataniondolea jiwe la magonjwa?
Who will roll this stone?
Nani ataondoa hii jiwe?
Who will roll this stone?
Nani ataondoa hii jiwe?
The curse that is over my life.
Laana iliyo juu ya maisha yangu.
Unapopiga hatua fulani,
Ulomba notema kuta imberi.
uko na mstari imewekwa mbele yangu.
Kunene shindu shale kwemberi huo.
There is a line that I cannot pass.
Yaani hii ni mpaka ambayo huwezi pita.
There is a stone that is over my life.
Kuna jiwe iliyo juu ya maisha yangu.
I can't pass that stone.
Siwezi kupita hiyo mpaka.
Even in my education, even in my business,
Hata katika masomo yangu, hata katika biashara yangu, hata katika ndoa yangu, hata kwa maisha ya watoto wangu, hata kunayo mipaka, kunalo jiwe, kunalo jiwe juu ya masomo yangu.
even in my marriage, even in my children, there is a line, there is a stone, there is a stone over the education. There is a stage they cannot pass.
Kunapo mahali ambapo huwezi pita.
Kuna mahali ambapo watoto wako hawezi pita.
Khonenda abundu abana bakhabirata.
Mtoto wa kwanza alifika hapa akapata mimba, akafika hapa akaacha shule.
Omwana wa mberi yola ngoro klasi na nyola inda. Niyola bonone na high school.
Ni jiwe ambalo limewekwa, ni jiwe ambalo limewekwa.
Elichine renje hwa. Elichine renje hwa.
Nataka niombe na mtu mahali hapa, kama uko na jiwe mahali hapa, nataka Mungu akusaidie, akuondolee katika maisha yako.
Ndenyanga sare no mundu ano. Nonene lichine mulamu mwana oliano. Nuwenyanga Yesu akhonye. Ahuinye khulichina lilya.
Kimbia mahali hapa, kimbia tukuombee, kimbia tukuombee.
Suta imberi ino. Yerukha imberi osaire. Yerukha usaire.
Reba baba baba baba, rema kozede, reba baba baba baba, reba baba baba baba.
Rakutaba. Shanda baganda. Ribo shede. Riba shanta.
Majiwe yanaondolewa, majiwe yanatolewa, majiwe ya magonjwa yanaondolewa, majiwe ya laana yanaondolewa, majiwe ya uchawi inaondolewa.
Amachina kalarusibwakho. Amachina kalarusibwakho. Amachina kamalwale kalakhurulakho. Amachina ketilana kalakhurulakho. Amachina kobulosi kalakhurulakho.
O, majiwe yanaondolewa.
Amachina kabolo karulakho.
Walikupeleka kwa waganga, wakaweka juu jiwe juu yako, ile jiwe linaondolewa, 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 linaondolewa.
Nibakhurula khubufumo. Nibakhurulakho lichina. Lichina lilya lilakhurulakho. Lilarulakho iwe. Lilakhurulakho. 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 Lilakhurulakho.
Yeye ndiye jiwe, yeye ndiye jiwe, jiwe, jiwe ndiye Yesu.
Yene lichina. Yesu naye olwanda. Olwanda. Olwanda ni Yesu.
Jiwe sio jiwe tu, jiwe la pembeni, jiwe la pembeni, jiwe la pembeni, jiwe la pembeni.
Olwanda ni olwanda tata. Ebe olwanda lwomumbeka. Olwanda lwomumbeka. Olwanda lwomumbeka. Olwanda lwomumbeka.
Yeye ndiye jiwe, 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 yeye ndiye jiwe.
Yene olwanda. Yene olwanda. Yesu naye olwanda. Yesu naye olwanda. Yesu naye olwanda. Oh mandaba. Yesu naye olwanda. Yesu naye olwanda. Yesu naye olwanda. Yesu naye olwanda. Yesu naye olwanda.
Watu wa Bushiri, Yesu ndiye jiwe, Yesu ndiye jiwe, wewe ndiye jiwe, muondolee jiwe Yesu.
Abantu bebushiri. Yesu naye olwanda. Yesu naye olwanda. Yesu naye olwanda. Akhuinyakho olwanda lano.
Olo Rama
Oh Bwana. Shabababa. Shakababa. Shakababa.
Ramakosa, wewe ndiye jiwe Bwana.
Oh my. Ewe ni olwanda Nyasaye.
Arababa, wewe ndiye jiwe Bwana, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Ewe ni olwanda. Ni olwanda omwami. Mulira Yesu Kristo. Mulira Yesu Kristo. Mulira Yesu Kristo. Mulira Yesu Kristo. Chinge mikono ikulu. Mulira Yesu Kristo. Mulira Yesu Kristo.
Olo, olo, asante.
E Bwana. E Bwana.